Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu kinachoendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Niko na taarifa kutokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amezindua magari ya kliniki tembezi ya kisasa manne, pikipiki 160, mashine 50 za GeneXpert pamoja na mashine 179 za ECG zilizogharimu bilioni 6.2 ambazo zitasaidia kupunguza idadi au kuondoa kabisa wagonjwa wasiofikiwa wanaouguliwa majumbani hapa nchini. Dr. Gwajima amezindua kliniki hizo leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku uzinduzi huo ukihudhuriwa na baadhi ya viongozi ngazi ya wizara, TAMISEMI na mkoa, lengo ikiwa ni kuboresha huduma za matibabu ya wagonjwa wa TB na ukoma ili kutokomeza nchini.
Kliniki hizi zimefungwa kama nilivyosema, vifaa vyote vya kisasa kwa ajili ya uchunguzi na ugunduzi wa kifua kikuu nchini. Teknolojia hii ya kisasa iliyowekwa haina budi kuleta matokeo chanya katika kuibua wagonjwa katika maeneo ambayo huduma za uchunguzi na ugunduzi wa kifua kikuu hazipatikani. Nitoe rai kwa watumishi watakaotumia kuendesha kliniki hizi wawe na weledi, wazitunze na kujali gharama iliyotumika kuwa ni kubwa, lakini pia inachangia kwenye ufanisi wa kazi zao na kuondoa changamoto walizokuwa wakizilalamikia kwamba wanashindwa kufanya kazi. Aidha, kliniki tembezi hizi zitagawanywa katika hospitali za kanda. Haya magari makubwa nazo ni hospitali ya Bugando ambayo iko kanda ya Ziwa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma hapa tulipo ambayo ni kanda ya kati, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, kanda ya nyanda za juu kusini hii, pamoja na maabara kuu ya kifua kikuu iliyopo Dar es Salaam ambayo ni kanda ya mashariki. Kwa hiyo tumeamua kuzipeleka kwenye kanda hizi ili zikiwa zinatoka pale zihudumie mpaka ile mikoa ambayo iko ndani ya kanda yake. Hivyo nisisitize umuhimu wa kushirikiana na wadau kuhakikisha kuwa kliniki hizi zinazunguka katika maeneo ambayo yana uhitaji na sio kutumika katika maeneo ambayo tayari huduma za kifua kikuu zinapatikana. Tunajua kuna maeneo ambayo yako underprivileged. Sasa tunataka ifanyike mapping huko kwenye kanda, yaende kule ambako mwanzo tulishindwa kuwapata hawa wagonjwa. Itashangaza sana kuona kwamba yanazunguka mle mle mjini ambapo jamii ya pale inaweza ikawa na uwezo mzuri wa kufika katika vituo vyetu ambavyo viko karibu nao. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwamba hatutarajii wimbo uwe ni mmoja tu, tuliambiwa ni TB tu, tuliambiwa ni TB tu. Hapana, sekta ya afya ni moja. Anayeumwa TB ni huyo huyo anayeumwa COVID, anayeumwa TB ndio huyo huyo anaumwa ukimwi, ndio anayeumwa TB ndio huyo huyo anaumwa na vitu vingine. Spika hizi zipo zitangaze mambo yote. Tukifika kule tukamkuta Mtanzania mwingine ambaye ameshindwa kufika kituoni, x-ray ipo, asinyimwe huduma. Kwa hiyo tuende pikipiki hizi, umetembea umefika kwenye kile kijiji, unaenda unasema natafuta wa TB tu, kumbe kule kule kuna watu wengine ni wazee wamepata stroke, kumbe huko huko kuna watu wengine wanaumwa kile wamepata shida. Umefika pale umekuta damu ilitakiwa isafirishwe iende kituo fulani, umekuta chanjo ilitakiwa iende kituo fulani, wewe unasema mimi nimeambiwa tu hivi. Hiyo hapana, tutakuwa tunarudishana nyuma. Lazima tusimamie waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya ili hivi vitu vifanyike comprehensive. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa ushirikiano makini kabisa na Mfuko wa Dunia unaoshughulikia masuala ya ukimwi, kifua kikuu na malaria, kama tulivyosikia hapa Global Fund, ameshirikiana vizuri, ameweka mazingira mazuri kuhakikisha ustawi wa ushirikiano huu kiasi kwamba pamoja na utekelezaji wa mambo yote yanayoendelea pamoja na ahadi zote tulizozisikia hapa, lakini leo tunashuhudia kununuliwa kwa jumla ya kliniki tembezi. Hapa tunaziona 4, lakini kuna ya 5 ilishatangulia saiti mkoani Kilimanjaro, ambazo ni za kisasa kabisa. Ndani yake mle ndani kuna maabara, kuna x-ray, kuna darubini na kuna generator ya umeme kwa kila gari kwa ajili ya kuziendesha kliniki tembezi hizi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.
Lakini ukiacha magari haya utaona kwamba hapa tuna pikipiki kama ilivyosemwa ziko 160, hapa ziko chache ambazo pia zinakwenda kwenye mpango huu. Tuna mashine 50 za Gene Experts kwa ajili ya masuala ya diagnosis pamoja na mashine 179 za ECG kwa ajili ya kuboresha huduma za kifua kikuu na ukoma nchini. Kama mlivyosikia mle ndani, hivi vitu vyote ni vya kisasa kabisa ambavyo ni kama vile badala ya kwenda kwenye hospitali ya mkoa au hospitali ya kanda unafuatwa huko huko, yani kile kitengo kinachoshughulikia masuala hayo kinakufuata huko huko. Hii ni hatua kubwa sana. Kama tulivyosikia, zimetumika jumla ya bilioni 6.2 za Kitanzania kwa ajili ya kuwezesha ununuzi wa kliniki tembezi hizi na vifaa vyote vya kutolea huduma za afya kama nilivyozitaja. Kiasi hiki ni kikubwa sana. Hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha mazingira ya mahusiano na wadau wetu kiasi kwamba serikali yetu inazidi kuaminika na tunaendelea kupata ushirikiano, misaada na ufadhili ambao unasukuma maendeleo yetu mbele. Mabibi na mabwana, Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zenye tatizo kubwa la kifua kikuu na makadirio ya wagonjwa ni 135,000 kwa takwimu za mwaka 2020. Kati ya hao tuliofanikiwa kuwabaini na kuwaweka kwenye matibabu walikuwa 85,597, sawa na asilimia 63 tu. Hawa ndio tulifanikiwa kuwabaini na kuwaweka kwenye matibabu.